Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba wakati wowote kuna uwezekano akatumia tena makombora ya Oreshnik. Hayo yanajiri wakati nchi ya Ukraine imeamua kurusha moja kwa moja makombora kutoka nchini Marekani pamoja na Uingereza, makombora ya ATACMS pamoja na yale Storm Shadow ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi, lakini pia matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani ndani ya ardhi yake. Hili ndilo ambalo linamfanya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kusema kwamba Urusi inaweza kutumia tena kombora la Oreshnik. Mfumo wa makombora ya masafa ya kati unaoitwa Oreshnik umejaribiwa kwa mara ya kwanza mwezi uliopita katika kombora dhidi ya kiwanda cha kijeshi cha Ukraine katika mji wa Dnipro. Oreshnik inaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko kombora la nyuklia, lakini bila mionzi ya nyuklia, jeshi la Urusi limesema. Hatuna mifumo mingi ya Oreshnik hii bado, lakini tunayo, Putin aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi baada ya mkutano wa Baraza Kuu la Uchumi la Eurasia huko St. Petersburg. Makombora hayo tayari yameingia katika uzalishaji wa mfululizo, rais wa Urusi alisema. Tuna zaidi ya mfumo mmoja katika hesabu zetu, lakini hatuko haraka kuzitumia kwa sababu hii ni silaha yenye nguvu iliyoundwa kushughulikia matatizo maalum, Putin alisema na kuongeza kwamba tunafanya kazi kwa utaratibu, lakini hatuondoi uwezekano wa kuitumia leo au kesho ikiwa kuna haja hiyo. Hata hivyo, amezitolea wito nchi za kimagharibi kwamba uwezekano wa kutumia kombora hilo kwa mara nyingine tena ndani ya Ukraine upo kwa asilimia 100 na ni kutokana na nchi hizo kuiruhusu Ukraine kutumia makombora yao na kwamba kuna uwezekano pia makombora hayo yakatumwa katika ardhi zao. Putin hata hivyo amewaelezea waandishi wa habari kwa nini matumizi ya kwanza ya Oreshnik yaliagizwa. Baadhi ya Oreshnik watazipeleka Belarus, na rais wa Urusi alisema akithibitisha taarifa ya mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko. Nadhani itakuwa 10 kwa sasa na kisha tutaona, Lukashenko alisema mapema Alhamisi alipoulizwa ni mifumo mingapi ya kisasa ya Minski ingependa kuwa nayo wakati huu kutoka nchini Urusi, hasa katika kombora lake jipya. Ikiwa Warusi wanataka kupeleka zaidi, tutakaribisha zaidi, aliongeza Bwana Lukashenko. Mfumo mpya wa makombora ya ballistic unaweza kubeba vichwa vingi vya vita vinavyoweza kugonga kwa kasi kubwa. Kulingana na Moscow, vichwa vya vita vina uwezo wa kusafiri mara 10 ya kasi ya sauti na haviwezi kuingiliwa na mionzi yoyote ya hewa iliyopo. Kombora lililopigwa kwenye kiwanda cha Yuzhmash mnamo Novemba 21 lilikuja baada ya mashambulio mawili ya masafa marefu na makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani kwenye eneo la Urusi ambayo Ukraine ilidai ni mkopo. Putin alisema hapo awali kuwa Kiev haina uwezo wa kujitegemea na mashambulizi kama hayo na kwamba wangeiweka NATO katika makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Moscow imefanya maboresho ya matumizi yake ya nyuklia kama ujumbe kwa Washington, lakini Putin amesema tangu wakati huo kuongezeka kwa nyuklia kunaweza kuwa sio lazima kwa sababu ya uwepo wa makombora ya Oreshnik. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kauli ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisema kwamba wakati wowote wanaweza kulitumia kombora lao jipya la Oreshnik ndani ya ardhi ya Ukraine kutokana na makombora wanayoendelea kuyarusha katika ardhi yao. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.